Kuna mtu yoyote ambaye anaongea sana ungependa ku make something clear?
Yeah. People are talking.
Ndio, vipi na mtu ambaye anaongea sana?
Yeah. For the past 3 weeks I've been trending a lot. Eti nasikia mtu mwingine anaacha shughuli zake anasema eti TID kapewa milioni 2, eti kapewa milioni 2. So you accusing the government. Unajua eti kapewa milioni 2 ameenda kufanya speech pale.
Ni nani huyo ambaye anasema wewe umepewa milioni 2 TID?
Hivi kusema ukweli, no, nasikia voice notes zake watu wanasema sio Steve nani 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 sio Nyerere. I don't know.
Steve Nyerere.
You know what?
Yeah.
Umenidhalilisha.
Aha.
Unasema mimi nanunuliwa kwa milioni 2. Hiyo ni tuhuma kubwa. Alafu wewe una ushahidi gani kwamba mkuu wa mkoa amenipa mimi milioni 2, Mheshimiwa Makonda? Una ushahidi gani? Uliona? Au you just talking ili unajua umenitia ubaya kiasi gani? Society, the whole society thinks kwamba TID is cheap na anapewa pesa aenda kuongea. No, this is my life. Nimeamua kufuata right choice, right thing. How can you just stand up there? Una ushahidi gani? I really don't like that and I really don't like the guy. Tena nasema ukweli kabisa, kama umeamua kuniembarrass mimi kwa kuniongelea mimi, you better stop that.
Yeah, true. True.
Sababu I can sue you 100 times.
Are you going to? Maana unajua unaweza kama ukiamua.
I have to. Nataka aseme, nataka asimame public aseme, bwana, nilimuona TID amepewa ushahidi huu na huu na huu. Kama hana ushahidi, you have to apologize.
SJ, ni nini ambacho
Okay.
Yeah, you have to apologize.
wewe umejifunza kama msanii baada ya hili tukio lote kutokea la sakata la madawa ya kulevya and all that? Sababu wewe ni upcoming.
Yeah.
Yeah.
Da, kwanza kabisa pole sana brother.
Nashukuru sana.